Maswali yanayonihusu mimi kama diwani nimeweza kuyajibu au kuyatolea ufafanuzi, lakini yako maswali yanayowahusu wakuu wa idara wamekuwepo hapa. Kwa mfano, walikuwa wanazungumzia masuala ya upimaji wa ardhi, masuala ya mipango miji, masuala ya biashara. Lakini bahati nzuri kwenye mkutano wangu leo nilikuwepo pia na jeshi la polisi. Yako masuala pia yanayohusu jeshi la polisi. Ndugu zangu wote hawa nimekuwa nao na wameweza kutoa ufafanuzi. Lakini upande wa jeshi la polisi na wenyewe wamechukua ya kwao na kwenda kuyatekeleza. Lakini na mimi yanayonihusu kama diwani nimezungumza nao, nitajitahidi kuhakikisha tunapunguza hizo kero au hizo changamoto. Lakini yako masuala ambayo yanahusu bajeti kwa ujumla, mimi kama diwani nimeyachukua, nitaenda kuwasilisha kwenye baraza, na ikiwa mimi ndiyo mwenyekiti, naamini tutazungumza na mheshimiwa madiwani wenzangu ili kuona zile kero ambazo zinawahusu wananchi wa kata ya Kinyanambo. Kwa hakika naamini zitakwenda kupungua. Lakini kwa heshima kubwa sana nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Cosato Chumi. Amekuwa akifanya kazi bega kwa bega na mimi. Mmesikia watu wameuliza swala la stendi. Mheshimiwa Chumi tulikuwa naye siku za hivi karibuni, tulifanya mkutano akatoa ufafanuzi kwamba ile stendi ya Kinyanambo C ambayo kimsingi ndio stendi ya kwetu kama halmashauri, tumepata mkopo kutoka World Bank na ili stendi itajengwa kwa mpango wa tactic, na moja ya miradi mikubwa sana ambayo tunategemea kuifanya kwenye halmashauri yetu ya mji wa Mafinga ni pamoja na hiyo stendi, lakini ikiwepo pia kilomita 7 za barabara za lami ambazo zitajengwa pamoja na kufungwa taa. Kwa hiyo tunaamini kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge. Lakini sio hilo tu, Mheshimiwa mbunge amepambana. Nimezungumzia hapa, mmesikia kuna mradi mkubwa wa maji ambao serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha nyingi mno, bilioni 48, ambazo hivi sasa mkandarasi yuko site na umefikia hatua nzuri. Kwa hiyo tunaamini kabisa miezi inayokuja changamoto ya maji kwenye eneo letu la Kinyanambo itakuwa ni historia. Kwa hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, nimpongeze sana mbunge, na mimi niahidi kwa wananchi wangu, mimi niko hapa nitaendelea kuwatumikia kadiri niwezavyo, na ndiyo maana leo ilikuwa siku maalum ya kutatua kero. Kama kiongozi lazima uwasikilize wananchi wanataka nini, na mimi nimewasikiliza. Ziko hoja za ufafanuzi nimewapa, lakini na mimi nimechukua kwao mambo ambayo kwa sasa natoka na nguvu mpya ya kwenda kuyatekeleza kwa maslahi mapana ya wananchi wa Kinyanambo. Kwa bahati nzuri ni kwamba hata mimi baadhi ya wananchi walinipigia. Hapo awali kulikuwa na utaratibu, walikuwa wafanyabiashara wanatakiwa kupima, ni utaratibu, ni sheria kwamba mtu kama anatoa huduma, kwa mfano migahawa na biashara zingine, kimsingi lazima akapime afya. Wakati huko kipindi cha nyuma ilikuwa ni gharama shilingi 5,000 kwa miezi mitatu. Sasa kulikuwa na manunguniko kwamba mbona sasa wanatozwa 10,000. Leo afisa afya ametupa ufafanuzi kwamba shilingi 10,000 ni kwa miezi 6. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba walichokuwa wanahofu ni kwamba wametoa shilingi 10,000 lakini maeneo mengine walipima bila kupewa risiti. Hilo ndio jambo ambalo kimsingi hata mimi nimewaagiza. Na kama kuna mtu alipima afya akatoa 10,000 hakupata risiti, afisa afya nimemwagiza hakikisha anakwenda kupatiwa risiti. Lakini kupima afya sio hiari, ni lazima, kwa sababu tunapata huduma kutoka kwa watu hao. Na wameeleza kwamba kuna magonjwa mbalimbali. Kwa mfano kuna ugonjwa wa ini, mtu anaweza kuwa na changamoto hiyo, asipopima afya pengine akagundulika, akapewa chanjo, akajikinga, anaweza kuambukiza na watu wengine. Kwa maana hiyo hata mimi ninaunga mkono jitihada za kupima ziendelee, ili kama kuna mtu ana changamoto aweze kudhibiti changamoto hiyo, kwa sababu wote tunapata huduma, lakini anapoenda kupima ahakikishe kwamba atatendewa haki. Kama analipa fedha 10,000 basi apewe na risiti yake. Kwa bahati mbaya afisa afya amekiri jambo lolote. Sisi kama halmashauri mara zote tunashauri kama kuna kuwa na jambo jipya linataka kufanyika, ni lazima kwanza waheshimiwa madiwani tupewe taarifa, na sisi ndio viongozi wa watu, lazima tufanye mikutano tuwaelekeze. Lakini kama wanadhani ni la haraka kiasi hicho, wapite ama wawaite, watengeneze namna yoyote ya kufikisha habari, ya kutoa elimu. Nao kama kuna mahali hawajaridhika waulize. Baada ya hapo akipata elimu na kuelewa hilo jambo ambalo linatakiwa kufanyika, wananchi hawana taarifa. Kwa hiyo nimeagiza kama diwani wa Kinyanambo, lakini kama mwenyekiti wa halmashauri, kwamba jambo lolote linalofanyika kwa wananchi ni lazima wapewe taarifa, wapewe elimu, then watekeleze hilo ambalo wanakusudia kufanya. Na mimi nimegundua kwamba kwanza watu wana mambo mengi mioyoni mwao. Kwa hiyo leo ilikuwa ni wakati sahihi wa kusikiliza kero za wananchi. Umeona maswali yamekuwa mengi zaidi ya 30. Watu wanauliza, na hii mimi ni waahidi wananchi wangu, itakuwa ni tabia baada ya muda fulani lazima nirudi kwa wananchi niweze kusikiliza kero, kwa sababu wananchi Hawana mahali popote pa kusemea. Mimi ninapokuwepo kama mwakilishi wao, lazima yale yanayowasumbua mioyoni waniambie. Na sasa umeona watu wamefurahi, wameridhika na majibu na wanaamini kwa kauli ya mimi niliyotoa kama diwani wao, nitakwenda kuhakikisha hizo changamoto walizonazo zinapungua.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.